Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Umeniambia kuhusu swala la katiba mpya. Nisisitize. Na umesema vizuri sana. Ukasema unajua wananchi wanataka. Mimi nataka uniambie wapi umeona wananchi wamebeba mabango wanasema tunataka katiba mpya. Tuambiane ukweli. Zaidi ya sisi wanasiasa. Na sisi wanasiasa kwenye katiba mpya tunataka mambo mawili matatu. La kwanza tunataka tume huru ya uchaguzi. Kweli si kweli? Tume huru ya uchaguzi. Niambie mwananchi, tume huru ya uchaguzi inampelekea unga? Inampelekea ugali? Tunataka ili tutengeneze loophole ya sisi kushinda madaraka. Full stop. Hakuna kingine. Lakini kingine kikubwa, tunataka demokrasia na uhuru wa kuendesha mambo yetu. Ndio makubwa. Niambie, hii nchi haina uhuru? Sisi tumebahatika kutembelea nchi ambazo hazina uhuru. Ukienda utaona kweli changamoto ya kukosa uhuru. Mengine chama kimeshakuwa kikieleza msimamo wa chama na mimi wala sirudii. Meeleza kuhusu kauli kinzani dhidi ya msimamo wa chama na serikali. Serikali hizi ni za Chama cha Mapinduzi. Niseme hiki chama ni kikubwa kuliko mtu yoyote. Hata mimi katibu mkuu wa chama hiki nimepewa dhamana tu. Sina mamlaka ya kuweka ya kwangu na kubeba ajenda za kwangu. Chama hiki kimeweka utaratibu hata wa kuhangaika na mimi nikianza kufanya mambo yangu ya hovyo. Sasa sijui kwenye chama hiki leo hii baada ya mwenyekiti na makamu wa Zanzibar na makamu wa bara, anayefuata kwa ukubwa ni nani? Ni mimi. Kama mimi nina fursa ya kuchukuliwa hatua, nani mkubwa zaidi? Kwa hiyo hamna mtu asifikirie hapa kuna mtu ana uwezo wa kuota pembe zikawa ndefu kuliko waliowahi kuota huko nyuma. Na nyinyi mnajua historia. Chama hiki kimekuwa kikichukua hatua katika mazingira ambayo kila mmoja anapanua mdomo na kushangaa. Na hao unaofikiria kwamba wanaweza wakafikiria fikiria hivi kushindana au kukijaribu jaribu chama hiki. Chama hiki kina utaratibu na taratibu zimeanza. Subiria matokeo. La mwisho, gazeti la Uhuru. Nikushukuru, maswali yako yamenilazimisha kusema ambayo sikutarajia kuyasema na yakuwa kwenye mpango wangu, lakini ngoja niseme. Gazeti la Uhuru umesema kichwa cha habari kinasemaje? Sija nani vizuri. Hebu rudia. Umesema kinasemaje? Unatafuta?
Kimemlisha maneno mwenyekiti wa chama
Na wewe mwenyewe unakiri kimemlisha maneno.
kutokana na kauli ya chama.
Hebu nisomee maneno gani yale, nikupe ufafanuzi kidogo angalau. Haunayo? Basi niseme. Kwanza umesema tayari chama kimeshatoa taarifa yake. Na hatujatoa taarifa ya kulikana gazeti. Gazeti ni letu. Hatuwezi kulikana. Huwezi kana mtoto wako au mwanao. Gazeti ni letu. Maneno yameandikwa kwenye gazeti letu. Kwanza, kwa sababu umeniuliza na ninatakiwa kulielezea, nianze kwa kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumlisha maneno ambayo hakuyasema. Ni ukweli kwamba ukifuatilia mahojiano yote aliyozungumza juzi, hakuna mahali amezungumza maneno yaliyoandikwa kwenye kichwa cha habari cha gazeti la Uhuru la leo. Na kwa hiyo amelishwa kweli maneno. Na muungwana ni vitendo. Sisi lazima tuwe waungwana, tumuombe radhi Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, tuseme tu tunamuomba radhi hao waliofanya hivyo, hii kitu tunaliachaje achaje hivi hivi. Sasa yalikuwa mambo yetu ya ndani, lakini huyu jamaa umesema unatoka chombo gani?
Ni blog kutoka Damu.
Damu mpya. Wewe. Tumeamua mambo kadhaa. Kwanza, asubuhi ya leo niliagiza bodi ikutane. Niwapongeze bodi, wameshakutana na wameniletea taarifa ya hitimisho la kikao chao. Cha kwanza kabisa, bodi imechukua uamuzi wa kuwasimamisha kazi viongozi ambao wameonekana kuhusika moja kwa moja kwenye shughuli ya uendeshaji wa gazeti husika. Wa kwanza ni mkurugenzi mtendaji ndugu Ernest Sungura. Wa pili ni mhariri mtendaji wa Uhuru ndugu Athmani Mbutuka, na watatu ni ndugu Rashid Zahoro ambaye yeye ndiye alikuwa msimamizi wa gazeti la Leo. Na nimeipongeza bodi kwa uamuzi wao mzuri, kwa sababu ni uamuzi ulio ndani ya mamlaka yao. Lakini zaidi ya hapo, bodi imeenda mbali, imeunda tume ya kuchunguza sababu ya hili kutokea, na mimi nimewapongeza pia, na tume ni ya kwao, mimi sina muda wala wajibu wa kuiingilia. Lakini la mwisho, mimi sasa ndiye katibu mkuu, nimesimamisha kuanzia leo uchapaji wa gazeti la Uhuru kwa siku 7. Hayo ni mamlaka yangu. Una ziada? Nakushukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Tunawashukuru sana kwa kuja kwenu, asanteni sana. Na hapa ndio mwisho wetu wa shughuli hii.
Na mtazamaji wa Channel 10, hivi ndivyo ambavyo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo akimaliza mkutano wake na waandishi wa habari mchana huu katika ukumbi wa jengo hili la CCM Lumumba hapa jijini Dar es Salaam, ambapo amezungumzia masuala mbalimbali, lakini pia vile vile mwanzo akazungumzia swala zima la kuziagiza halmashauri za wilaya, manispaa na majiji kutenga fedha kwa ajili ya kujenga na kukarabati miundombinu ya shule ili kuhakikisha ya kwamba inapofika muda wa kusajili wanafunzi wa darasa la kwanza na kidato cha kwanza pasiwe na matatizo mengine yote ambayo yanajitokeza, kama ambavyo ameeleza huwa inakuwa inafanyika kama vile zimamoto. Na amesema swala la kujiunga wanafunzi darasa la kwanza na kidato cha kwanza sio swala la zimamoto, kalenda zinajulikana, hivyo ni wajibu wa kujipanga. Lakini pia vile vile katika masuala mengine amezungumzia swala la katiba mpya. Amezungumza ya kwamba swala la katiba mpya hii ni ajenda ya wanasiasa na sio swala la ajenda ya wananchi, kwamba wanasiasa wana hoja zao wanazozitaka mule ndani yake. Lakini pia vile vile katibu mkuu hapa mmemsikia amezungumzia swala la kauli kinzani dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hasa kwa baadhi ya wanasiasa wakiwemo bunge na wengine ambao katika siku za hivi karibuni wamekuwa wakitoa kauli zinazokinzana na msimamo ama wa chama ama wa mwenyekiti ama wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameeleza ya kwamba katika Chama cha Mapinduzi hakuna mwana CCM mkubwa zaidi ya chama. Chama ni kikubwa na kimeweka utaratibu wa kuchukua adhabu. Amesema hata kama yeye anapokosea anashughulikiwa, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kaachwa katika sura za namna hiyo. Lakini pia vile vile katibu mkuu Daniel Chongolo amezungumzia kuhusiana na chapisho la gazeti la Uhuru la toleo la leo ambalo limeandika maneno yanayodaiwa ya kwamba gazeti limemlisha maneno mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia vile vile ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bodi ya Uhuru imechukua hatua kwa kusimamisha viongozi watatu akiwemo mkurugenzi Bwana Ernest Sungura pamoja na watendaji wengine. Lakini pia vile vile kwa mamlaka ya bodi pia vile vile imeunda tume kwa ajili ya kuchunguza kipi kimetokea hasa hadi taarifa hiyo ikaandikwa katika gazeti la chama. Na katibu mkuu amesema Chama cha Mapinduzi, kwa sababu gazeti ni la kwake, basi chama kimechukua hatua ya kumwomba radhi mwenyekiti wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu gazeti la chama limemlisha maneno Mheshimiwa Rais. Na kwa mamlaka ya katibu mkuu Daniel Chongolo amesimamisha uchapaji wa gazeti la Uhuru kwa siku 7. Kutoka katika ukumbi wa CCM Lumumba jijini Dar es Salaam, mimi ni Hamisi Mkotia.